Roman Mlola, katibu wa Baba Askofu Padre Achille, paroko Padre Cassius Mwenishola, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Magereza Tanzania Brother Gervasius Lwekwiza, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Brother Louis Kusaya, wapendwa wahitimu na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nia ya misa. Katika misa hii ya leo, Jumuiya ya Kigoma Training College inatoa sifa na shukrani kwa Mungu kwa kutujalia sote uzima na afya bora. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii njema ambayo tunasherehekea mahafali ya 22 tangu chuo kuanzishwa mwaka 2000. Sifa kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya vijana 193 kutoka kada mbalimbali: ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, sheria, famasia, utabibu, uuguzi na ukunga, ambao katika siku ya leo basi watahitimu masomo yao. Tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu neema na baraka wahitimu wote wanaojiandaa kufanya mitihani yao ya taifa mapema mwezi Agosti. Basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo anaendelea kutujalia sisi sote. Basi nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha sana Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola aweze kutuadhimishia sadaka ya misa takatifu. Baba, karibu.
Ambapo na mahafali ya 22 tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuna kila sababu ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, na hasa kwa utume huu muhimu katika taifa letu, katika jamii. Na hivi ninyi ambao ni wahitimu na wale wanaoendelea, basi tujiweke sote mikononi mwa Mungu tukimwambia asante kwa hao wanaohitimu 193 na ambao tunawaombea ili hatimaye kile walichojifunza na kile walichojiandaa kwacho waweze kwenda kukifanyia kazi kwa ajili ya ustawi wa mwanadamu na kwa ajili ya huduma mbalimbali katika jamii. Tupo katika ulimwengu ambao kama tulivyosikia katika somo la kwanza, mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ametupatia simulizi ambalo linaonekana hata leo. Yakobo anapata baraka kwa babaye Isaka kwa njia ya hila, baraka ambayo ilikuwa ni ya mtoto mkubwa Esau, kaka yake Yakobo, lakini huyu akisaidiwa na huyu Rebeka mamaye anakwenda kupata baraka kwa baba yake, kwa kuwa tu baba alikuwa kipofu kwa sababu ya uzee, macho hayaoni tena, na huyu anapewa mavazi ya kaka yake ayavae, ili baba yake atakaposikia harufu yake ajue huyu ndiye mwenyewe Esau. Na huyu Esau amekwenda kutekeleza kile ambacho alitumwa na baba yake, kwenda kuwinda na kumletea mawindo mazuri, amtayarishie chakula kizuri. Badala yake mama huyu Rebeka anamwandalia Yakobo chakula kizuri, na kwa vile Esau alikuwa na mwili ambao una nywele nyingi nyingi, akijua akichinja mbuzi akafunika ngozi ataweza kujua kwamba haya au huu ni mwili wa Esau. Lakini hata hivyo, kwa sauti Isaka baba yao anatambua sauti hii ya Yakobo, si ya Esau. Lakini anapomshika anaona huyu ni Esau. Anaposikia harufu ya mavazi yale anajua huyu ni mwanangu Esau. Yote katika yote, Yakobo anapata baraka kwa hila badala ya kaka yake Esau. Tunaamini kabisa ninyi wahitimu hamjavaa mavazi hayo kwa hila, hamjavaa mavazi hayo kumwakilisha yeyote au kuchukua nafasi ya mwingine ambaye alipaswa kuhitimu na ninyi mhitimu kwa niaba yake, na hilo tunamshukuru Mungu. Lakini katika mengine mtakutana nayo pengine mnapoendelea na utume wenu na majukumu yenu. Na ninyi ambao mmesoma katika chuo hiki cha kikanisa, na nikiamini vile vile mmejifunza maadili mema katika majifunzo yenu yanayoendana na kazi yenu, yanayoendana na utaalamu wenu, yanayoendana na fani mbalimbali mlizo nazo, na zaidi sana yakiongozwa na tunu njema za Kiafrika, za Kitanzania, mtakuwa mstari wa mbele kutenda haki na kuhakikisha kwamba pia mnatenda kwa weledi, hasa kwa hayo ambayo mmejifunza, na yasije kuelekea katika kudanganya danganya kama tulivyosikia hapa Yakobo Kutokana na kile tulichojifunza na kuendana na maadili yake. Jamii ya sasa inakosa sana weledi, inakosa sana maadili, inakosa sana haki. Na ninyi ambao mmeona mwanga na mnayafahamu hayo mnayopaswa kutenda, msione aibu kwenda kinyume na hayo yasiyompendeza Mungu wala mwanadamu, ili kurudisha hali njema katika utume wenu, katika majukumu yenu, na hata katika jamii nzima kwa ujumla inayowategemea ninyi, muwaoneshe mwanga wa hicho ambacho mmejifunza. Na tunapomshukuru Mungu kwa ajili yenu, ni maombi yetu kwa Mungu pia awajalie moyo huo wa kwenda kinyume na hayo ambayo tunayashuhudia katika jamii zetu katika nyakati hizi. Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili anatupatia fundisho, na hasa kunapozuka mabishano kuhusu kufunga. Wanafunzi wake Yohani wanamwendea Yesu na wanamuuliza, ni kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Na Yesu anamwambia vyema kabisa kwamba unapokuwa harusini huwezi kuomboleza, na bwana harusi akiwapo pamoja nao huwezi kufanya maombolezo. Ni kama leo ni siku ya furaha kwa jumuiya ya chuo chetu hiki. Ni furaha kwa sababu tunaona matunda yanayozaliwa kutokana na chuo hiki, na hivi haiwezekani mmoja akaingia huko wanahitimu au wale wengine ambao wanabaki wakawa na masikitiko, wakawa na maombolezo katika hali ya kawaida. Tunamshukuru Mungu tukianza katika maadhimisho ya siku hii, na tunategemea vile vile kwamba kwa furaha hiyo hiyo tuwashangilie wenzetu, tumwambie Mungu asante na tuwaombee ili waweze kuishi vyema hicho ambacho wamekipata na jamii izidi kunufaika. Yesu anaendelea kuwapa majibu kwamba siku zitakuja ambapo watakapoondolewa bwana harusi ndipo watakapofunga. Yesu anapokuwa nasi ni furaha, na hapa tumekuja kuanza furaha hii pamoja naye anapotufundisha kupitia neno lake, tunapompokea, anapojitoa kwa ajili yetu. Wale ambao tunamwamini kwamba yeye alijitoa kwa ajili yetu, na ndivyo ilivyo, inakuwa kwetu ni furaha tunapokuwa naye na tunapompokea na tunapomsikia akisema nasi. Na hivi sio wakati wa kuomboleza kwamba hiki na kile. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, anatuambia, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka panazidi. Ni mifano ya kawaida kabisa anayoitoa katika maisha yetu. Sisi tukiwa katika hali ya upya wetu, na ninyi kwa namna ya pekee katika upya wenu, mkiwa na hamasa kwamba sasa mmepata elimu, mmepata kitu fulani cha kwenda kushirikisha, basi tuende nacho vizuri katika jamii na tupeleke hicho tukakumbushe sasa, jamani, hayo maisha yanayoishi humo ya kizamani, maisha ambayo hayatendi kadiri ya mpango wa majukumu na kadiri ya maadili ya kazi zetu.
Hebu hayo tuyaweke pembeni, tuweke kiraka hiki kipya au tutafute nguo mpya itakayoweza kudumu, na sio kuchukua kile kipya na ninyi mkaingia humo humo mkajiunga na wale wazee ambao pengine wamezoea hayo. Mtazidi kupanua wigo wa yale ambayo hayampendezi yeyote na hayaendani na wajibu ambao unategemewa. Nyinyi mpeleke hewa mpya, mpeleke sura mpya, na wajibu ambao mtakaotenda uweze kupata heshima yake, na watu waseme kweli, hawa wamekuja kutupatia kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu. Na mkiweza hilo, mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Lakini mkienda tukarudia mle mle, itakuwa ni masikitiko, itakuwa ni anguko, na itakuwa ni kuendelea kuchanika kwa maisha ya jamii yaliyo mazuri na kuendeleza wigo ule ambao tayari umeshafikiwa, unaoonekana sasa na mambo ambayo ni ya tamaduni ambazo haziendani na maisha yetu ya Kitanzania. Yesu anapotupatia mfano huu, tuangalie katika maisha yetu. Yeye anazungumzia kwamba watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakivitia vile viriba hupasuka na divai kumwagika na viriba vikaharibika. Basi hutia divai mpya katika viriba vipya, wakahifadhika vyote. Hebu tuleteeni basi hayo mapya, hayo mazuri, ili na sisi katika jamii tuweze kupata ahueni ya maisha. Kuna wahudumu wa afya, famasia, na wengine watakuwa wamejifunza mambo ya maabara. Tuweke umakini mkubwa katika wajibu wetu. Tunajua siku hizi ajira zina ugumu wake, lakini msione aibu hata kwenda kujitolea kama hupati chochote, lakini kwa kufanya shughuli hiyo mahali fulani itakuongezea CV yako na itakufanya uweze kutoa mchango wako ambao unao na unapenda uingie katika jamii. Tusiende kukaa tukasema basi nangojea ajira mwaka mwaka mwaka, halafu na kile ulichojifunza kikapotea. Tunawaombea ili mpate hizo ajira mapema, lakini vile vile zisipokuja mapema, kwa sababu wako wengi wanaosubiri, tujitoe, tutoe mchango wetu katika jamii, na hapo tutakuwa ni kama tumepeleka vile vipya tukaviweka kwenye viriba vipya, na maisha yakadumu na yakaenda vizuri zaidi. Muwe mstari wa mbele katika malezi, kila mmoja katika sehemu alipo, ili yale ambayo Mwenyezi Mungu mwanadamu angependa kuyashuhudia aweze kuyapata kweli. Na ninyi mtakuwa ni baraka ya kudumu, na ninyi mtakuwa ni kielelezo cha kudumu katika maisha ya jamii na katika majukumu yenu, kila mmoja katika fani yake, na kila mmoja akiyatenda akijua si kwa ajili yake mwenyewe, bali ni kwa ajili ya faida ya jamii kubwa zaidi. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia hasa wanachuo hiki, ili waendelee kutoa mchango wao katika taifa na katika jamii, na wale wote watakaopitia hapo waweze kuyafaidi hayo matunda, na wakawe ni mwanga na chumvi kwa watu wengine ambao bado hawajaweza kupata elimu hiyo,
Na maadili hayo mema tunayoyapata katika chuo hiki.
Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Joseph Mlola na wakleri wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba uhurumie
23 ambapo chuo cha Kigoma Training College wanafanya mahafali ya 22 ya wahitimu wao ambao ni takribani 193. Kwa kweli ilikuwa ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe kabisa, na adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu limeongozwa na mwadhimishaji Mhashamu Askofu Joseph Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma. Na hivi ndivyo ambavyo sasa walioshiriki adhimisho la misa sadaka takatifu wanavyotoka sasa kanisani, ikiwa ni mwisho kabisa wa adhimisho hilo la sadaka ya misa takatifu. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Nuru Online TV kwa ajili ya matukio mbalimbali yatakayokujia, na baada ya hapa tunaanza maandamano kuelekea katika viunga na viwanja vya chuo cha Kigoma Training College. Karibuni sana na Mungu atubariki.